Kwanza namshukuru Mungu kwa nafasi hii ya wananchi wa kata ya Mwika Kusini kuniamini na kunipa nafasi ya kuwatumikia. Zaidi pia nawashukuru kwa ushirikiano wao ambao kimsingi kwa kweli ushirikiano wao ndio ambao unakwenda kuleta maendeleo yetu, kwa sababu kimsingi mimi ni kiongozi, lakini kwa pamoja ndio tunaosababisha maendeleo yetu yatokee na wala si kiongozi bila watu. Kwa hiyo nawashukuru sana wananchi wa kata ya Mwika Kusini kwa ushirikiano wao, na katika kipindi hiki cha miezi 6 toka nimechaguliwa tumefanya mambo mbalimbali kwa kushirikiana. Tumekuwa na kazi ya kukarabati baadhi ya mashule kwenye masuala ya elimu. Tumekarabati maeneo ya shule mbalimbali. Tumefanya ukarabati wa shule ya Mawanda ya msingi ambayo tumefanya ukarabati mkubwa pale ambao unagharimu takriban milioni 40 na sasa hivi tuko kwenye asilimia 75 ya kazi ile. Tumefanya kazi ya ukarabati wa ujenzi wa choo shule ya Mawanjeni, sorry, shule ya Karoro ambayo na yenyewe kazi hiyo imefanyika iko kwenye asilimia 60 kwenye ujenzi wa choo hicho, lakini pia tumefanya zoezi la kuweka maji shule ya msingi Shokoni ambayo ilikuwa haina maji, tumewapelekea maji, lakini pia tuna zoezi inaendelea pale la ukarabati miundombinu ya vyoo vyao ili kuhakikisha vyoo vile vinatumia maji, na tayari choo cha wanafunzi kimekamilika, na sasa zoezi linaloendelea ni kukarabati choo kile cha walimu na kiweze kupata maji na kiweze kutumika kwenye maji. Lakini pia tumefanikiwa kusaidia misaada mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuchangia ukarabati ambao bado haujafanyika, lakini tumeshatoa mchango wetu kwa ajili ya shule ile ya Mwika Primary ambayo ilipata majanga ya mvua na kuta zake kuvunjika, lakini pia walikuwa na changamoto za darasa lao pale la kompyuta, vifaa vilikuwa vimeharibika. Waliomba msaada, tulifanikiwa kuwapa fedha na kulikarabati. Lakini pia tuna kazi nyingine ambayo inaendelea na tayari tulishaitolea fedha kwa ajili ya ukarabati wa vyoo vya shule ya Meera Primary ambavyo kulikuwa kuna shida kwa upande wa vyoo vya wavulana, na sasa tunawafungia vyoo vya kisasa ikiwa ni pamoja na masinki pamoja na swala la maji kuhakikisha kwamba yanapatikana ndani ya vyoo. Tumeenda mbali pia, tumejaribu kusaidia baadhi ya watoto wachache yatima ambao walikwama kwenye masuala ya ada. Tuna mwanafunzi mmoja tunamsomesha kuhakikisha kwamba wanawawezesha wanafunzi wetu kufanya vizuri katika masomo yao. Ukiacha kwenye upande wa elimu tunaweza kuja kwenye swala la ulinzi. Tumefanikiwa vizuri sana. Kwa mfano swala lile la ulevi wa muda wa kazi, hilo tumelidhibiti kwa sehemu kubwa, lakini uuzaji wa pombe haramu, bangi, mirungi kwenye kata yetu, niseme kwa kweli tumefanikiwa kwa zaidi ya asilimia 90. Sasa hivi ukipita ukitembea maeneo mbalimbali kukuta tena vijana wanalewa muda wa kazi sio jambo rahisi na ni jambo la kushangaza ikitokea umemkuta. Lakini pia uzururaji tumeukomesha, lakini pia wizi. Askari wetu wa kata pamoja na askari mgambo wa kata wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana, na kila tukio linapotokea tumehakikisha kwamba kama sio kudhibiti, basi huo uhalifu unabainika na kushughulikiwa. Kwenye masuala mengine ya maendeleo kwa ujumla, tumeendelea kupambana kuhakikisha kwamba kata yetu kwanza vijana na wenyewe pia hatujawaacha. Tunashukuru vijana wetu wamefanikiwa pia kupata mkopo. Tumefanya jitihada za kuhamasisha na kuweka bidii kuwaombea mkopo vijana na wamepata. Tuna vijana wa kitongoji kijiji cha Kimagaro wapatao vijana 10 wamepata kiasi cha milioni kama 5. Wamepitishiwa mkopo huo na ninaamini watautumia vizuri na utawasaidia kujiendeleza. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha vijana waendelee kujiweka kwenye vikundi mbalimbali ili waweze kukopesheka, lakini pia waweze kusimamiana katika kutunza na kuilinda mikopo hiyo. Lakini pia kwa swala la bodaboda, nilikuwa nina ahadi kwa bodaboda, walikuwa wameomba wana changamoto kubwa ilikuwa inawatesa ya jua na mvua wakati wanafanya kazi zao, na mvua zikinyesha maeneo mengine hakuna nyumba za karibu kujisitiri, Na niliwaahidi kwamba ningewajengea vibanda na nimefanya zoezi hilo tayari, nimetekeleza ahadi yangu kwa vile vikundi ambavyo vimetekeleza masharti. Masharti ni kujiunga katika umoja na kusajili umoja wao, ndio walikuwa wanapata fedha. Kwa vile vikundi vyote ambavyo vimefanikiwa tayari tumeshawapa 300,000 na vibanda hivyo tumefanikiwa kuanza kuvijenga, na ukipita utaviona, na vimewafanya wawe na utulivu katika kazi zao. Lakini pia tumeendelea kuhamasisha wale wengine ambao hawajajiunga katika vikundi kuwa katika vikundi vya umoja, ili tuhakikishe sasa hiyo huduma au hiyo favor ambayo inatolewa ya kuwajengea vibanda, vijana wote wa bodaboda kwenye kata wanaipata, na mwisho wa siku waweze kufanya kazi yao kwa utulivu. Bado tunaendelea kuona namna bora zaidi ya kuhakikisha kwamba tunafanya shughuli zetu za maendeleo kwa pamoja. Maana kimsingi ni kwamba mahali popote pakiwa na umoja na maelewano, tunahakikisha kwamba shughuli za maendeleo zinakwenda vizuri. Tunaendelea kuhamasisha vijana kutunza amani kwenye kata yetu, lakini pia kuwa wabunifu na pia kutumia vizuri fursa wanazozipata ili kujenga mazingira mazuri ya siku za mbeleni kwa ajili ya future zao. Hayo ndio ambayo tunajaribu kuendelea kupambana nayo.
Vipi kuhusu miundombinu ya barabara?
Kwa upande wa miundombinu ya barabara, kama unavyojua, shughuli za barabara tumezianza siku nyingi. Binafsi nimekuwa ni mdau wa maendeleo ya barabara kabla ya kuwa kiongozi, na tumeendelea. Nashukuru Mungu kwamba wadau mbalimbali ambao tumeanza nao kabla ya kuwa kiongozi mpaka sasa wameendelea kuniunga mkono. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na kuhamasishana na kuzikarabati barabara zetu. Kwa hiyo tumefanya kazi ya barabara kwenye vijiji mbalimbali.